Mambo vipi guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Naitwa Kezia. Kama wewe mgeni, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kwenda kuangalia video zangu nyingine nilizo post hapo awali, nilizo post zamani. Nitaacha link kwenye mwisho wa hii video, so make sure unaweza kuziangalia. So leo nataka nitengeneze video kuhusu kutengeneza mask ya uso ambayo inasaidia kutoa chunusi, inasaidia kusafisha na kung'arisha uso wako. So tuanze video. So vitu utakavyohitaji ni yai, mdalasini, huu ni mdalasini, na brush ya kupakia usoni na uma wa kuchanganyia. Yaani hivyo vitu tu ndio unavyohitaji. Kama hauna brush unaweza kutumia mkono. Tuanze. Na kama hauna uma unaweza kutumia kijiko, hata kijiti kama vipi. Nimeamua nirekodie dirishani sababu kuna mwanga zaidi, mtaona vizuri. So naanza na yai. Naweka yote kwa sababu nitatumia tena kesho, nitaweka kwenye friji. Yeah. Okay.
Roll smooth with a banger.
Kuna video ambayo nilitengeneza mara ya kwanza, pia ni ya mask ya uso. Yenyewe ina vitu vingine kama tango, ina asali. Kwa ukitaka kuangalia hiyo video nitaacha pia link yake mwishoni wa hii video utaenda kuiangalia. Hakikisha unachanganya vizuri faida za yai na za mdalasini kwenye uso wako.
Purchase your tracks today.
Ambia kitu kingine, ukiwa unapaka hii mask mwanzoni lazima utasikia ni kama kuungua, kwa sababu mdalasini ina hivi virutubisho ambavyo vinasafisha ngozi na yai pia, afu ina hiyo ya kuua bakteria. Kwa ni kawaida ukisikia uso wako kama unaungua, yani ndio mimi naona ni vizuri zaidi kwa sababu inakuwa ndio inatibu, inaingia ndani kwenye ngozi. Kwa hiyo usiogope ukiona hivyo, kwa sababu ikifika dakika kama 6 hivi zikipita, huo muunguo unaisha. Hapo kwenye uso. Mara nyingi huwa natakiwa na uvimbe fulani hivi, vipele fulani vile vya mafuta pembeni ya lips ko. Ndio nataka nipake huko pembeni ya lips pia. Hakikisha usiweke kwenye macho, lakini kwa hiyo mwangalifu wakati unapaka. Na kama itabaki kama mimi, unaweza kuweka kwenye fridge ukatumia tena siku nyingine, labda siku mbili zinazofuata, ila usiache ikakaa kwenye fridge kwa muda mrefu. Sasa hivi nangoja dakika 20 zipite, then nitaenda kuosha uso, ndio naonesha jinsi gani uso wangu utakavyokuwa umetokea baada ya hapo. Yaani unajua inavyoingia, like kama ukipaka dawa ya mswaki usoni ndio inavyo feel sasa hivi. Hadi raha yani. Nataka kulia, inabidi niwe strong kwa sababu nataka uso wangu uwe msafi. So yeah. Tuendelee kungoja dakika 20 zipite. Niko na simu hapa inaonyesha muda. Sasa ni dakika 13 nimeanza. So sasa hivi na dakika 14, just 1 minute past. Oh my goodness.
Purchase your tracks today.
Roll smooth with a banger.
Purchase your tracks today.
Huyu mtoto wangu jamani alikuwa analia, inabidi nimweke naye kwenye video. Sema mambo. Kusalimia kaka zangu na madada zangu, kusalimia. Sema mambo. So imepita madakika yani zaidi hata 15. Sasa hivi uso wangu umepoa kabisa. Na hivi ndio unavyoonekana. Sasa hivi nafanana kama yule jamaa kwenye Fantastic Four, yule anaitwa Thing. Kwa naenda kuosha sasa hivi, then nitakuja kuonesha jinsi ilivyo ngozi baada ya hapo. Twende. Twende. Twende, twende, twende. Okay, let's go.
Roll smooth with a banger.
Purchase your tracks today.
Sitoka kuosha uso yani. Bado sijapangusa na taulo. Unaona?
Yani ngozi ya Lila so clear and beautiful. So natumia kitambaa kisafi.
Purchase your tracks today.
And hivi ndio uso ulivyotokea baada ya kuosha na kupangusa. So nimefika mwisho wa video yangu. Kama umependa hii video, usisahau ku like, ku comment na ku share kwa wengine ambao unajua wanahitaji kuona hii video ili wasaidie ngozi yao ya usoni. Na pia kama hujaangalia video zangu za awali, please nenda kaangalie sasa hivi. Link unaona hapo kwenye TV, na hiyo sehemu ya round ni sehemu ya kusubscribe. Ukibonyeza hapo una subscribe, na usisahau kuwasha kengele yako ya kupata notifications. So fanya hivyo, na nawapenda sana. Asanteni kwa kuangalia tena. Tutaonana kwenye video inayofuata.